Ni Mwamba Lusaka, inaonekana kama mambo sio mazuri ndani ya Young Africans. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, maisha yamekuwa magumu ndani ya timu ya wananchi Young Africans. Kubwa zaidi inaelezwa kijana ameanza kuchoshwa na Yanga ambavyo anamfanyia. Hapewi namba ya mara kwa mara. Bwana harusi katoka juzi tu hahudhurii mazoezini, lakini anapata nafasi ya kucheza. Imekuwa shida kubwa ambayo Mwamba Lusaka imemfanya aanze kujiuliza, kwani mimi nina nini ndani ya Yanga?
Ni kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwanza hilo, alafu ndio mambo mengine yanaendelea. Unajua football na klabu ambazo unazokwenda zina vitu vingi sana. Chama alikuwa na heshima kubwa sana pale kwenye wekundu wa Msimbazi kwenye timu yetu. Kila mtu alikuwa anamuimba na kumtaja na kumnadi kila kona, washabiki, wapenzi, wadau, na alikuwa namba moja pale. Alikuwa ni mfalme Chama. Chama ukimweka nje, kocha anakuja pale anamweka Chama nje, ina maana ataondoka yeye, Chama atafanya nini? Atabaki. Sasa ndugu yangu, sasa sijui kwa kitu gani, si mipango ya fedha au jambo gani, akatumia upande wa pili Young Africans. Sasa kule nafasi ndogo sana ambayo anaipata, kuna muda anacheza, kuna muda wanampa dakika 80 au dakika 10 za mwisho akamalizie, kuna muda hata aanze au kuna muda anaanza fikiri wanamtoa, yani sio ile impact yake ambayo alikuwa Simba. Mtu yote ambaye Chama akianza Simba alikuwa unajua nini ambacho akifanya, na makocha wote walikuwa kumtoa Chama ilikuwa ngumu. Tuliona kocha mmoja alimtoa Chama taifa pale mpaka mawe makopo akarushiwa. Kwa hiyo umtoa Chama. Kwa hiyo ile impact yake na ubora wake na ukubwa wake, Young Africans hawamthamini kama Chama. Chama ni mtu mkubwa sana, ana brand kubwa sana. Tulimnadi kwa ukubwa sana wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya kwenda Young Africans mambo yakabadilika. Kwa hiyo amekaa Yanga muda mchache sana. Kaona maisha ya Young Africans, kaona maisha ya Simba Sports wakati walikuwepo, wakati yeye lazima uangalie sehemu ambazo walikuwa wanakuendo na kukutakia heri na kukubariki. Na ukiangalia Simba walimwendo sana, hata kwenye shida zake za familia yake na mke wake baada ya kufariki, wekundu wa Msimbazi, uongozi ule msiba uliobeba na ukawa mkubwa, kuhudumia kila kitu Zambia pale Ndola, na mwenyewe aliona baba familia, baba yake wote waliona. Na hata rais wetu wa heshima Mo alifa familia, akaamua kufungua branch kule ya mambo ya biashara. Akaambia mdogo wake, kakake mkubwa, simamia hapa, yani kama alimpa kama ndo pale. Kwa vitu vingi vilifanyika kutokana nini na bora Chama na heshima ya Chama. Chama kabla hajaondoka Mo alimwambia unakwenda wapi? Unakwenda kufanya nini? Kwa hiyo usibaki hapa, shida ni nini? Tueleze. Akawa neno limpampu, vitu vingi vikawa vingi, akaona ni bora aende Young Africans akacheza mpira. Lakini heshima ya Yanga hawampi, sio klabu, hata mashabiki zao hawamwimbi Chama. Tunaona hata wakihojiwa ma interview zao au wapenzi wa Yanga hawamtaji Chama, hawamwimbi Chama. Chama alikuwa sisi tukihojiwa wote kina Jibii nani, watu wote wale mafesa wa Simba, Chama tulikuwa tunamuimba, tunamtaja, tunamnadi, tunamkuza, lakini kule hakuzwi. Kwa hiyo anaona kazi heshima yake na yake imeshuka. Nimeona kwenye peji moja aliandika akasema, naomba nirudi nyumbani kwenda kustafia mpira wangu nyumbani. Ni kweli sisi kama wanachama na wapenzi na wadau hatuna ubaya naye wala hatuna ugomvi naye na hatuna kitu kibaya ambacho atufanyia. Unajua mtoto anakuja kuja kutafuta riziki, pesa. Kaenda huko katafuta hela, kwa hiyo anataka kurudi nyumbani. Mimi nasema tu uongozi wa Simba chini ya kina mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, rais wetu wa heshima, bodi yote ya wakurugenzi. Mimi na imani nyinyi ni watu wa mambo weledi wa mpira, mmecheza mpira. Kama mtoto kaomba arudi nyumbani aje asitafutie mpira yake nyumbani, kaona kule kuna shida ambaye heshima haipati, basi tuangalie mkataba wake unavyoisha msimu huu, ikiwezekana arudi nyumbani aje acheze msimu wake mmoja miwili amalize pale, tumpe heshima yake. Kapewa heshima Emmanuel Okwi, mpaka leo ana heshima kubwa sana kwenye wekundu wa Msimbazi. Kapewa heshima Kagere, ana heshima kubwa sana kwenye wekundu wa Msimbazi. Ikitokea matamasha tunawaita, wanakuja kujani kusherehesha pale. Sasa na yeye anataka heshima hiyo, anataka brand hiyo. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu, tunaomba tu uongozi, kama kijana kaomba kurudi nyumbani, basi arudi nyumbani, aje haje amalize mpira wake na tumpe heshima yake, aondoke nyumbani, sababu Simba ni timu kubwa, Simba ni brand kubwa, na yeye anataka kuwa mkubwa zaidi, ili akitoka pale naye heshima yake iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo kafikiria, kaona mbali, aje tukosea.
Ni mambo ya mpira, ni mambo ya fedha. Kwa hiyo uongozi na wanachama na wapenzi wadau wote wa Simba, kama tuna mtoto kaamua kurudi nyumbani, tumpokee arudi nyumbani, ama ile football yake ama mpira wake, tumpe heshima yake, arudi nyumbani akapumzike na afanye masuala mengine ya kimaisha.
Unadhani Mwamba Lusaka kuna makosa ambayo aliyafanya kuondoka Simba na kujiunga katika timu ya Young Africans?
Ni mipango tu na fedha dao ambao walio mwahidi Mo akamwambia mimi nakupa milioni 2 tuseme mfano tu, sijui shilingi ngapi alipewa. Yanga Africans wanakupa milioni 3. Yaani ni milioni 1 ambayo inakuwa uende kule. Lakini najua ni ushawishi wa marafiki zake wakina Jonas Mkude, ndio kipenzi chake, ni rafiki yake sana, ambaye ndio muda mwingi iko naye mitaani, street, wapi, sisi zote azuka naye. Walimshawishi twende huku tukamaliza mpira huku, lakini nadhani sasa hivi mwenyewe hilo analiona na anaona kama vile kalikosea na kama vile anaona kama vile anajilaumu. Kwa hiyo kaamua kurudi nyumbani. Mimi nasema Tanzania ni nchi ya amani sana, ni nchi ya upendo sana. Kwa hiyo kijana anapoamua kurudi nyumbani, tumpokee na tumshike mkono, tumnadi, tumwendo miaka yake mmoja miwili acheze pale, na kistafu tumpe heshima yake, tumpe heshima. Kagere tulimweka kwa heshima pale uwanjani, tulimpa heshima yule fullback wetu wakati yule akaenda sijui na Mungu sio kaenda wapi huko center wetu katikati pale, tukamtunza hela, tukampa heshima. Simba anapewa fedha kaka, unapostaafu unapoondoka kwa heshima, unaitwa na wapenzi na wanachama, wadau wanakuita juu kule, shika shati lako au shika kiroba chako, tunakuwekea hapa mwenye 10, 20, 30, 50 ili umetufanyia jambo kubwa sana kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi nataka kukuambia tu waheshimiwa na viongozi wangu wa mpira wa Simba, tumpokee kijana wetu arudi nyumbani ama muda wake ili aendelee na maisha mengine.
Kwa Simba mko tayari kumuona Chama arudi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Sisi kama wanachama na wapenzi na wadau hatuna shaka na hatuna pressure. Wameondoka wengi na nyumbani wakarudi. Mtoto anapokunyea huwezi kumsamehe. Mama Samia Suluhu Hassan anawasamea watu wengi sana. Tunaona kuna watu wanamtusi, wanamwongea vibaya, lakini mwisho wa siku mama anasamehe. Huyu ni mwanangu nambeba, maisha yanafanya yanaendelea. Kwa hiyo hata sisi uongozi wa Simba kuna weledi pale, wakina Murtaza Mangungu, rais wetu wa heshima Mo, wakina wote bodi nzima, mama yangu Asha Baraka wapo kwenye bodi, ni watu ambao weledi, ni watu ambao wanaelewa. Kwa hiyo tukiona kijana kaamua kurudi nyumbani kwetu tunampokea. Sisi kama wapenzi na wanachama wa Simba na wadau kindakindaki wa Simba, Simba ilipo sisi tupo, nasema sisi hatuna shaka na Chama. Kafanya mengi Simba, kaifanya makubwa Simba, kaamua mechi zingine ngumu za Simba. Tumeenda katika hatua ya robo finali, mechi ambazo za maamuzi yeye ndo anazoamua. Tumeona mechi na Mkana, tumeona mechi na AS Vita, yaani mechi nyingi anafunga mpaka magoli ya kisigino. Simba inafuzu kwenda hatua ya robo finali. Leo hii kwa nini tusimpokee, tusimuite nyumbani aje amalize mpira wake? Mtoto amekukimbia nyumbani kwako leo hii, kasema acha mimi naondoka kwa hasira jaziba. Baba nimerudi nyumbani, naomba nisamee, nirudi nyumbani. Unamsamehe shehe. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano ni Mama Samia Suluhu Hassan, hata ukikosea anakusamehe, mambo yanakwenda. Kwa hiyo ninasema hivi, Chama anarudi nyumbani, wapenzi na wanachama wa Simba, wadau wote tumpokee na tumwendo na tumnadi kama vile tulikuwa tunadi mafensa wa Simba. Hakuna mafensa Tanzania ambao wanajua kumnadi mtu, kumkuza mtu kama vile wekundu wa Simba.
Wanasema brandi ya kubrandi mchezaji kwa Simba.
Ukitaka uwe na jina, dunia ikujue, Afrika ikujue, acha tu uongozi. Timu yetu yenyewe ya Simba inaenda kubrand. Sasa acha hawa nyuma wakaamua wakunadi.
Kwani Yanga haiwezi kubrand wachezaji?
Kaka, hakuna watu ambao wanajua kuzungumza kama wakina Kisugu, Dada Hagi, GB, Roja Simba. Wako wengi mafresa ambao wenye brandi, wenye majina na wakiamua kunadi kweli kweli, unanadiwa, unakuwa mkubwa, watu wanakuelewa. Ni watu ambao wenye weledi wa kuzungumza kwenye media kama hizi. Hao wanakutajia wana weledi mkubwa, wakiamua kukukuza wanakukuza. Acha huyo msemaji wetu wa klabu Ahmed Ally, akisema ndo dunia nzima inasikia, sababu ni mtu ambaye ana weledi mkubwa, ni mtu mwenye falsafa kubwa, ni mtu mwenye anasoma Kiswahili. Kasema Bwera imekwenda kubwa leo, kasema kuhusu dabi Na kwenda dabi ya Azam na Simba, na kwenda kucheza na nzi wa chooni. Ni kuinadi dabi tu ile. Vionjo vya dabi, dabi iwe kubwa zaidi. Dabi
Wanakwambia mwamba Lusaka, Yanga imemshusha brandi. Yaani brandi ndani ya Yanga imeshuka. Chama sasa hivi imekuwa mtu wa kawaida sana mtaani.
hakuna ambayo wana branding. Yaani thamani ya Chama Yanga waijui. Thamani ya Chama hata msemaji wao alikaa waijui. Amfahamu, si mtu mdogo ajui. Hata hawa wa nyuma wapambe wa nyuma, sio kina Godi, sio kina Frank, sio kina nani, hawajui kumnadi ule mtu. Ule mtu kanadiwa Simba.
Kwa hiyo Yanga hawajui thamani ya Chama.
Chama ni mkubwa kaka.
Simba ndo anajua thamani ya Chama.
Kwanza uongozi, mashabiki kama sisi tunajua brand yake ni kubwa. Ndio maana sisi alipokuwa pale tukamnadi, tukamtangaza, tukamkuza. Watu wakaona. Akiongea Kisugu huyo anafurahi. Hii alafu mnadi, alafu mchambua Chama, unafurahi. Hivyo kina Mzizi hao, wakina Pacome, wakina hao wangekuwa Simba, wekundu wa Msimbazi. Mimi nakuuliza fulani, wekundu wa Msimbazi, sisi ndio tuko nyuma ya kamera. Tuna wanadi, tunawatangaza kina Mzizi.
Ungekuwa kubwa.
Sasa hivi acheza Manchester United. Kwambia shehe, tumewanadi wengi pale sasa hivi klabu kubwa zimeona Afrika.
Alikuwa Manchester United.
Wengi.
Sasa mbona Chama alikuwa pale lakini alishindwa kwa nini Chama alikuwa pale Simba Sports lakini alishindwa kwenda huko ambako
Hii nakwambia hivi, tulimnadi Chama. Tulimnadi Chama akaenda mpaka Morocco.
Berkane.
Berkane Morocco akamuona. Tukamnadi Mshongasa akaonekana Manchester. Akafanya majaribio Manchester. Shida ambacho Ngasa kilichomshinda kuongeza mke wa pili. Shehe, yani pale ndo alipoharibu brand yake. Lakini tulimkuza kwa moyo wote na brand kubwa tulimpiga makelele sana. Akaonekana juu Ulaya, akamuona bwana, njoo mdogo wetu, fanya majaribio kapita, akarudi nyumbani na shangaa na siku kesho kuja kuna harusi.
Kaoa.
Kaoa mke wa pili. Akasema haya inshallah jambo la heri, ndio mpira ndio ulipoishia hapo. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunaweza tukakutengeneza, tukakufanya wewe ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo Chama Young Africans hawajajua thamani yake kuanzia uongozi mpaka msemaji wao mpaka mashabiki wao. Ndio maana yeye anaona kama vile iko down, iko chini, kwa anataka kurudi nyumbani, tukamtengeneza, tukamrudisha upya. Chama brand kubwa Ndola hapa ukienda kupitia Wekundu Msimbazi. Ndola pale Wekundu Msimbazi.
Mwamba wa Lusaka.
Akiongea Hagi utafurahi kuhusu Chama. Kisugu utafurahi kuhusu Chama. Kakaangu pale kandi pale na DB ndio utafurahi.
Akizungumzia Godi Yanga au Mwalimu Yanga kuhusu Chama.
Hawawezi kuzungumzia Chama shehe, vipaji hivi. Sisi watu wa first hapa tumesoma Kiswahili sisi. Yaani ya mambo tumesomea kumblandi mtu. Watu wanakutajia hawaja kublandi. Yanga hawajui, kina Godi hawajui, hao kaza upambe umbea kwenda kuzuia tu, kuzua nini nini, kuzua nyumba za watu huko, shughuli zao hizo. Lakini sisi tunakunadi, hata wewe tunakunadi sisi. Unakuwa mkubwa duniani.
Bwana Roja, shukrani sana kaka.
Asante, na nataka nikwambie ni kaka mdogo wetu Chama anataka kurudi nyumbani, tutampokea kwa hali na mali na ajue anarudi kwenye heshima kubwa. Na nataka nikwambie tu tunamblandi mama hivi sema basi jina lako litakuwa Chama.
Shukrani.
Asante sana.